Kupanda sio vizuri.
Mm?
Uzito kuwa mkubwa sio vizuri.
Mm. Sijui nafanya mazoezi, kazi ni ngumu, lakini ndio.
Lakini na kupunguza punguza kula.
Mm? Sili sana kivile, yaani mimi nikishakula mchana, usiku sili, labda nikipata matunda basi. Mm. Asubuhi kama vitu kama chai chai hivi, yani nishapunguza. Mm.
Kila mara moja inatosha.
Sijui ni ile hiyo hali ilivyotoka, yani ile kuridhika.
Siku moja nafikiri tuliongeaga hapa, si utakuwa bado na kumbukumbu au umesahau, kuhusu naibu waziri wa afya.
Mm. Nikumbushe. Sikumbuki.
Basi mimi nakumbuka,
Eh.
nilijua kama umewasiliana naye.
Na ni
Tuliongea, nikasema wewe utaongea na naibu waziri wa afya, na nasema nilifikiri uliongea naye.
labda ni mwingine.
Hapana, mimi sikujui.
Eh? Maana mimi huyo kwa kweli labda kuna eh,
Sasa hayo tuyache, kwa sababu sasa hivi akili za wanasiasa zote ziko kwenye kura, kuna uchaguzi.
kwenye uchaguzi.
Itakugombane nao waingilie mambo yao saizi.
Mm, mm,
Presha iko juu kweli kweli.
mm.
Na maswali mawili tu.
Ndio.
Swali la kwanza, kwa mujibu wa kauli yako sasa hivi ni mwaka hujala ARV,
Eh. Yaani nilivyoanza kutumia dawa zako nikazimwaga zile dawa zako.
kwa hadi leo ni mwaka.
Mm.
Haya, hilo swali la kwanza. Nini ushauri wako?
Ushauri wangu.
Mimi nafikiri nisikupime tena, maana leo ndo mara ya mwisho.
Na ndivyo ulivyoniambia nikija hapo ukishanipima hivyo ndio basi tunakuwa ila sasa mimi nilitaka kuja tu tuhakiki tuangalie. Maana mimi hata Dr.
Sawa.
Mtuga mimi sikufichi kadi zako nishazichoma. Maana ndio wanavyonipigia nikamwambia na namba yangu naomba jamani muifute huko. Maana mnavyonipigia simu mnakuwa kama mnanichanganya, msinipigie tena simu. Eh.
Ushauri wangu mmoja tu, tusirudi tena huko tulipotoka.
Mm, ndio. Huko ishatoka kabisa yani.
Umenielewa? Lakini umenielewa nini?
Ndio, ndio. Nisirudie tena mambo ya ajabu nisije nikajikuta nimerudi tena kule.
Umerudi tena kuambukizwa.
Ndio.
Basi hilo ndio ushauri wangu. Kwa hiyo
Ehe.
mtu mpe muda wa kutosha, isiwe tu kwa sababu unaweza ukapima leo ikawa negative, kumbe bado ilikuwa haija.
Mm.
Kumbe miezi mitatu, miezi sita.
Mm.
Baada ya miezi sita ndo mnaweza mkaanza mahusiano. Lakini ni ngumu mtu kuwa na mtu mmoja, lakini mawaidha au mahubiri yanatakiwa ili kuaminiana kuwepo na maendeleo yawepo.
Ndio.
Haya, kila la heri. Mimi
Namshukuru